Tukiwa kwenye siku ya mwisho ya maombolezo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hapa studio kwa hivi sasa nipo na Dr. Michael Ng'umbi. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima, na kikubwa ambacho tunajadili ni elimu ya watu wazima kwa maendeleo. Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana mtangazaji.
Habari ya elimu ya watu wazima?
Huko kwema kabisa, tupo vizuri.
Leo tuko kwenye siku ya mwisho kabisa ya maombolezo wa aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Sawa sawa.
Aliwagusa vipi nyie watu wa taasisi ya elimu ya watu wazima?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa Watanzania wenzangu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza kiongozi mpya Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ndugu mtangazaji, kwa taasisi ya elimu ya watu wazima ni mambo mengi ambayo tunaweza kumkumbuka Dr. Magufuli. Labda tu nieleze matatu ya haraka haraka. Kwanza tutamkumbuka kwamba kwa wakati kipindi chake tumeweza kupanuka kama taasisi. Tulikuwa na kampasi moja, sasa hivi tunazo tatu kwa maana ya Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro, na tumeweza kuwa na udahili mkubwa sana wa wanafunzi. Kabla hapo awali tulikuwa na wanafunzi takriban 3,000, sasa hivi wamefika zaidi ya 6,000. Lakini la pili, tunamshukuru sana, katika kipindi chake tumeweza kama taifa kutengeneza mkakati wa kisomo na elimu kwa umma, lengo nikiwa kuwafikia watu ambao hawajui kusoma na kuandika, ambao ni watu wazima. Unalenga kuwafikia watu kama milioni 2 wa hatua ya kwanza, wale ambao hawajui kabisa kusoma na kuandika. Lakini
Lakini sasa hivi mmefikiwa ngapi katika hilo lengo la milioni 2?
Mradi ndo unaanza, umezinduliwa hivi karibuni. Lakini la tatu ambalo pia ni muhimu sana, kama taifa tumeweza kuandaa mradi wa kuboresha elimu ya sekondari. Tofauti na miradi iliyopita, kwa mfano SEDEP 1 na SEDEP 2 ambayo ilikuwa inalenga tu sekondari ile ya mfumo rasmi. Mradi huu ulioandaliwa sasa hivi wa SEQUIP utagusa pia wanafunzi ambao wako nje ya mfumo rasmi, kwa maana ya wale wanaojiendeleza jioni na elimu ya masafa. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa matatu ambayo tunaweza kukumbuka haraka haraka, lakini Mheshimiwa Magufuli huwezi kumaliza siku kwa kujaribu kuorodhesha mambo mazuri aliyofanya.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi kwenye meza ya majadiliano hii leo, tunajadili elimu ya watu wazima kwa maendeleo, na tupo na Dr. Michael Ng'umbi. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya watu wa elimu ya watu wazima, mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Sawa. Tuende sasa kwenye elimu ya watu wazima yenyewe. Bado tunataka sana kukumbusha Watanzania hasa katika kipindi hiki ambapo tunaona kwamba sekta ya elimu imetanuka sana na watoto wanapata sana elimu wakiwa na umri mdogo.
Sawa.
Wakati mwingine waelewe vizuri bado hii taasisi ya elimu ya watu wazima inahitajika kwa kiasi gani kwa upande wa majukumu yake hivi sasa.
Nashukuru sana. Nianze kwa kusema kwamba taasisi ya elimu ya watu wazima ni taasisi ambayo inahusika na watu wa aina zote, awe ambaye hajui kabisa kusoma, lakini pia watu ambao wameelimika kabisa, kwa maana kwamba elimu ya watu wazima inajikita katika nyanja tofauti tofauti. Wataalamu wanasema ukitaka uipatie vizuri elimu ya watu wazima uiweke katika mafungu walau manne. Fungu la kwanza ni zile programu za elimu msingi kwa watu wanaotaka kujua kusoma au kufidia elimu ambayo hawakuweza kuipata. Hiyo ni fungu la kwanza. Lakini fungu la pili ni wale wanaojiendeleza elimu ya juu. Kwa mfano uliishia tu, ulifanya vizuri tu ukaishia form 4 au form 6, hukuwahi kwenda university. Kwa hivi bado unaweza ukachukua elimu ya watu wazima ili kupata elimu ya juu.
Hilo ni fungu la pili. Lakini fungu la tatu ni pale unapotaka kupata ujuzi ili uweze kufanya mambo yako. Umesoma tu vizuri, umehitimu, una shahada, lakini huna kazi, una shughuli. Kwa hivyo unaweza ukajiunga na programu ya elimu ya watu wazima, ukapata ujuzi, ukaweza kuishi. Hilo ni fungu la tatu. Lakini fungu la nne ni elimu jumuishi. Hizi elimu, kwa mfano elimu ya afya, sasa hivi kuna ugonjwa huu, jamani chukueni tahadhari. Hiyo ni elimu ya jumla, tunaita elimu kwa umma. Kwa hiyo ukiiweka katika mafungu hayo manne ndio unapata ujumla wake wa elimu ya watu wazima.
Sasa ndio maana mkurugenzi nikauliza kwa sababu bado mtaani watu wanaelewa elimu ya watu wazima ni wale wasiojua kusoma na kuandika peke yake. Sasa kizazi hicho kidogo kinapotea, ndio maana inabidi sasa tuelewe majukumu mengine ya taasisi yako.
Sawa sawa. Ni kweli, uko sahihi kabisa. Yaani haina maana kwamba watu wakisoma wote wakajua kusoma na kuandika basi tutafunga taasisi. Haina maana hiyo, kwa sababu bado majukumu yale ni mengi kama nilivyoyaorodhesha. Kuna majukumu ya elimu ya kujiendeleza, kuna majukumu ya elimu ya umma, kuna majukumu ya kupatia watu ujuzi. Yeah. Lakini pia kuna watu ambao wanaacha shule, sio wote wanaomaliza. Unaweza ukadahili wote, lakini sio wote mtakaomaliza. Hata mkimaliza wote, sio wote wanafanya vizuri. Kuna wengine watapenda warudie mitihani na vitu kama hivyo. Yeah.
Ningependa sana tusalie hapo kwenye elimu ya kujiendeleza. Hasa kuna unakuta wanafunzi wamemaliza form 4, matokeo hayakuwa mazuri sana. Kuna mwingine ameishia njiani na vitu kama hivyo. Kwa nyie taasisi ya elimu ya watu wazima, programu zenu zikoje katika watu kujiendeleza?
Okay. Tuseme taasisi ya elimu ya watu wazima kwa tafsiri nyingine ni shule. Ni shule kwa sababu ilirithi taasisi iliyokuwa inaitwa Taasisi ya Elimu kwa Njia ya Posta, ambayo ilikuwa inatoa mafunzo ya sekondari kwa njia ya posta wakati huo miaka ya 70. Lakini sasa hivi hatutumii tena njia ya posta, tunatumia elimu masafa. Kwa hivi tuna vituo vingi ambavyo vinasaidia wanafunzi kujiendeleza, lakini wakipata masomo kwa njia ya masafa, kwa maana kwamba yanaandaliwa vizuri, kuna moduli, kuna program kabisa zimeandaliwa, lakini wanapelekewa, wanakuwa wanasaidiwa na walimu kwenye vituo. Sasa hivi tuna vituo zaidi ya 700 nchi nzima kwa watu ambao wanataka kujiendeleza elimu ya sekondari. Lakini kwa maana ya kujiendeleza kwa elimu ya chuo kikuu, program zipo, sio lazima ziwe za taasisi ya elimu ya watu wazima. Wapo wanaokuja taasisi ya elimu ya watu wazima, wapo wanaoenda chuo kikuu Huria na kwingineko, lakini ni watu wazima ambao wanataka kujiendeleza. Yeah.
Tusalie hapo kwenye vituo. Mnafanya vipi kazi? Mmesema mna kampasi tatu mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kazi mnafanya kuhakikisha kwamba sasa mnaenea nchi nzima na wale ambao wanahitaji kujiendeleza wanajiendeleza kirahisi.
Sawa. Hili la campus ni kwa ajili tu ya programu zetu za mafunzo ya yale ya muda mrefu, kwa maana ya stashahada na shahada, ndio tuna campus tatu. Lakini kwa vituo hivi vya sekondari nilivyosema, tumetawanyika nchi nzima na kila mkoa tuna ofisi na tuna madarasa na kila mkoa tuna mwalimu wetu anaitwa mkufunzi mkazi wa mkoa, kwa hiyo yupo. Kwa hizi campus ambazo nimezisema ni kwa ajili ya kuwaendeleza walimu. Sisi jukumu letu moja kubwa ambalo tulipewa katika sheria iliyoanzisha taasisi, sheria namba 12 ya mwaka 75, jukumu la kwanza ilikuwa ni kuandaa walimu wa elimu ya watu wazima, na ndio tunawaandaa kwenye hizo campus. Yeah.
Mkishawaandaa?
Wakiandaliwa wanarudi kwenye halmashauri. Tuseme hivi, taasisi ya elimu ya watu wazima sio kituo cha kisomo cha watu wazima. Yaani kuna tofauti hapo. Yenyewe ni taasisi ya kujenga uwezo wa watumishi wanaoenda kufanya kazi kwenye vituo vya kisomo. Sasa vile vituo vya kisomo viko kwenye halmashauri.
Na ndiko walimu wanakokwenda. Yeah.
Sasa ndo tuelewe vizuri kuhusu hivyo vituo vya kisomo. Lengo langu ni mwananchi yule ambaye anataka kujiendeleza aelewe vizuri kuhusu hivyo vituo vya kisomo.
Okay. Kinachoendelea tuiweke katika mafungu mawili tofauti.
Sawa sawa.
Kuna kinachoendelea kama miradi. Kwa mfano tuna mradi wa IPOSA. IPOSA ni mradi wa kisomo lakini unachanganya na ufundi na ujasiriamali na unalenga sana vijana. Tuna vituo kama 85 nchi nzima na viko kwenye halmashauri katika mikoa minane. Hatujabahatika kwenda nchi nzima, lakini tuna mpango wa kwenda kuongeza mikoa mingine minane mwaka huu na tuliopo. Sasa hiyo ni engo moja. Kuna mradi huo wa IPOSA, kuna mradi mwingine wa wasichana nao una modo hiyo hiyo. Watu wanajifunza kisomo lakini pia wanajifunza na ufundi na ujasiriamali.
Huo umelenga vijana peke yake?
Ni vijana. Vijana hasa tumewalenga kwa sababu ya changamoto ya ajira na vitu kama hivyo. Lakini engo ya pili ni program tu zile za kisomo ambazo tunatarajia kwenye halmashauri wale maafisa elimu wa halmashauri waweze kuzianzisha. Na ilivyo ni kwamba ilipo shule ya msingi inapaswa pia kuwe na kituo cha elimu ya watu wazima kama kuna uhitaji. Kama hamna huwezi kuweka. Kama kuna wahitaji uweke.
Na uhitaji unategemea na nini, Dokta?
Uhitaji unategemea kwamba kuna watu ambao bado hawana skill hizi, hawana study za kusoma na kuandika, na wamejitokeza na wamehamasika, wamejitokeza, kwa sababu sio kitu ambacho unaweza kumlazimisha kama shule ya nani, Kama ile shule mfumo rasmi, lazima aamue.
Kama shule ya msingi. Ni mtu mwenyewe aamue.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Kwenye hiyo ya vijana ambao pia mnawafundisha masuala ya ufundi stadi, ningependa uitanue ili waweze vijana wenyewe waweze kuelewa ni ufundi stadi gani ambao wanapata, ujuzi gani ambao wanafundishwa, lakini pia kwa ambaye anataka sasa na anatuona na kutusikiliza sasa hivi, utaratibu uko vipi?
Ndio. Ndio. Okay. Nakushukuru. Tangu mradi wenyewe ulivyoanzishwa, kama huu ni mwaka wa pili, tumeweza kuandaa maandiko ya ujuzi wa aina tofauti tofauti. Kuna ujuzi tofauti 20, vitabu vile viko 20. Kuna kushona, kuna kutengeneza mishumaa, kutengeneza sabuni, kufuga samaki, kufuga nyuki. Orodha ni ndefu, siwezi kuimaliza. Lakini mahitaji yanategemea alipo mtu alipo. Kwa mfano kama kuna jamii ya wafugaji watachagua moduli ya kufuga, au kuna ni wakulima watachagua ya kulima, kama ni chochote wanachokihitaji. Kama nilivyosema, hatujasambaa nchi nzima, tumeenda tu mikoa 8 kwa sasa, na utaratibu ni kwamba watu wanajiandikisha tu. Sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima tulichofanya kwa kusaidiwa na wadau wa maendeleo ni kupata vile vifaa muhimu. Kwa mfano watu wanatengeneza, wanashona kwa mfano, lazima wawe na cherehani, wawe na vitambaa na vifaa vingine. Kwa hivyo hivyo viliandaliwa. Kwa hivyo wanaandikishwa, wanakuta vifaa viko tayari, na hili tunalifanya tukishirikiana na TAMISEMI kwa maana ya halmashauri.
Halmashauri.
Ndio
Na kwenye halmashauri utaratibu gani unatumika
kuwapata.
kuwapata hao vijana hasa ambao wanahitaji zaidi huo ujuzi?
Priority ilikuwa kwamba vijana wale ambao hawajui kusoma na kuandika, hao ndo priority ya kwanza. Tuwapate wale wakati wanajifunza ufundi na ujasiriamali, pia tuwafundishe kusoma na kuandika. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa approach nzuri ya kuwapata, na kweli tumewapata wengi. Lengo lilikuwa ni kuwapata vijana kama 10,000 kwa mikoa 8. Tumekwenda tumepata vijana 12,000 kwa mikoa 6 tu. Maana yake tukienda na ule mikoa miwili iliyobaki kwa maana ya Dar es Salaam na Dodoma ambayo ndio mikoa ya mwisho katika ile 8, Namba inaongezeka sana, kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Lakini priority ya pili ilikuwa ni kijana yeyote anaweza kuwa tayari anajua kusoma na kuandika, anahitaji tu ujuzi na kuishi. Kwa hiyo hiyo ni kundi lingine, hao tunawaingiza hatua ya pili. Wale wa mwanzo ni hatua ya kwanza, na hata vitabu vyao vinaanza kwanza basic, yani ajue tu kusoma Lakini sasa ile kufundishwa kusoma na kuandika anatumia ile fani anayojifunza.
A, E, I, O, U na kadhalika.
Kwa mfano anajifunza kufuga kuku, kwa hiyo ataanza kuku kuku mayai, yani anatumia terminology ile ile ya ujuzi ule anaojifunza. Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande wa wasichana, hiyo programu yenu ya wasichana inawalenga vipi?
Sawa, sasa hiyo ni mradi mwingine huo tulibahatika kupata usaidizi kutoka kwa UNESCO na walichukua tu maeneo machache. Kuna wilaya tatu tu, kuna Sengerema, Kasulu na Ngorongoro. Kwa hivyo walipatikana wasichana wanasaidiwa hivyo hivyo, kuna vifaa, wanakuja kufundishwa kusoma, kuandika, lakini pia ufundi na ujasiriamali. Na wanafundishiwa kwenye vikundi. Hata kule kwenye mradi ule mwingine mnaunda kikundi cha uzalishaji mali, wakati mnajifunza mnazalisha pia. Na vikundi vingine vimefanya vizuri kabisa, unakuta vinatengeneza product nzuri tu na vinapata hata tenda kufanya kazi.
Na kwa upande wa wasichana, nyie mmefanya hiyo programu kwa mikoa mingapi? Au ni nchi nzima hii ya wasichana?
Hii ya wasichana ni wilaya tatu, Kasulu, Sengerema na Ngorongoro. Yeah, kwa sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi, hii ni Jambo Tanzania, na hii leo kikubwa ambacho tunajadili kwenye meza yetu ya majadiliano kwenye saa ya kwanza ya Jambo Tanzania ni elimu ya watu wazima kwa maendeleo. Na hapa studio ninaye Dr. Michael Ng'umbi, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Sasa Dr., mpaka sasa hivi hebu tukisema kwamba mafanikio ya taasisi ya elimu ya watu wazima ni yapi hasa?
Sisi tunajivunia sana mafanikio tuliyoyapata mpaka sasa. Pale mwanzoni nilieleza yale mambo matatu, lakini tumepata mambo mengine mengi zaidi. Wakati kwa mfano hapo mwanzo, wakati tunazungumza habari ya kuendesha miradi ya taasisi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu vyanzo vya mapato na ukusanyaji wa mapato wenyewe ulikuwa mdogo, lakini kwa sera nzuri za serikali hii tumeweza kuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato kwa kukusanya maduhuli ya ndani.
Ambavyo ni vipi?
Yaani mfumo wa ukusanyaji maduhuli uliboreshwa. Kunakuwa na akaunti moja tu ya kupokelea fedha na sio fedha zinapokelewa taslimu. Kulikuwa na ufujaji mwingi, unajua. Kwa hiyo serikali na hasa Mheshimiwa Dr. Magufuli alisimamia sana hili la maduhuli ya serikali lazima yakusanywe na yakusanywe vizuri. Kwa hiyo kuna akaunti moja tu. Kabla ya hapo tulikuwa na akaunti nyingi, kila mkoa ulikuwa na akaunti yake, na huna uhakika kama kweli wamekusanya au walipokusanya walipeana zingine tu. Kwa hiyo sasa hivi una uhakika kwamba kila mwanafunzi naye mdahili kwa wale wanaotakiwa kulipa na kweli amelipa, kwa sababu mfumo ule wa electronic unaonyesha kabisa leo nimepokea kiasi gani na kimeingia kweli, na unaweza kwa cross check. Hiyo ni jambo zuri ambalo lilitolewa kwa nchi nzima, lakini impact yake kila mmoja anaiona kwamba uhakika wa maduhuli sasa upo, na hata tumeweza hata kufanya miradi yetu mingine ya ndani bila hata kutegemea watu wengine, kwa kutumia tu hela zetu.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wa matokeo kwa wale wanafunzi ambao wanafuzu programu mbalimbali ambazo nyie mnazisimamia?
Nashukuru. Tumezungumzia habari ya kisomo, tumezungumzia sekondari nje ya mfumo rasmi, tumezungumzia pia Programu za stashahada na shahada. Swala kubwa ambalo bado tunalo na hili ndio tunaenda kulishughulikia kwenye huu mradi unaitwa SEQUIP ni ubora wa elimu na ufaulu wa wanafunzi wa sekondari. Hiyo bado ni tatizo. Yaani ukichukua orodha ile inayotolewa na NECTA, wale baraza la mitihani, ukafanya ranking, uwezekano mkubwa wa kukuta wale walioko chini ni wale wanaojiita private candidate. Yaani wanafunzi wale wako kujitegemea ambao wengi ndio wa kwetu. Unaona? Ni wanafunzi ambao hawana shule, so speaking, ni wanafunzi wa kujitegemea. Matokeo yao sio mazuri, na hiyo serikali imeiona, na ndio maana kwenye huu mradi imejumuisha pia programu hizi ambazo ziko nje ya mfumo rasmi. Na kwa hiyo kinachoenda kufanyika sasa hivi ni kuboresha miundombinu ya vile vituo ambavyo tunaviita vituo vya elimu mbadala au shule huria. Hatuwezi kwenda vyote mpaka vya wadau, lakini walau kwa kuanza na hivi ambavyo vinamilikiwa na taasisi viko 150, tujaribu kuviboresha, kuwe na vifaa, kuwe na vitabu, lakini pia mradi unakwenda kuleta teknolojia. Kwa mara ya kwanza tutaanza kuengage technology katika kufundisha. Kwa kutekeleza huu mradi wa SEQUIP tuna imani matokeo yatakuwa mazuri,
Hasa ambao tunasema ni wale wanafunzi wa kujitegemea, private candidates.
Ndiyo. Yeah.
Sawa sawa. Lakini vipi kwa upande, kuna wale watu wazima kabisa, siku hizi tunaona hadi wazee wanakuwa wanasoma hivi, wale sasa hivi wapo kundi gani? Maana kwa jinsi taasisi inavyoenda ni kama ile haiwi ile watu wazima sana kama malengo yalivyokuwa mwanzoni. Kuna babu anasoma na wajukuu zake, ndio hiyo tunasema ya tulikuwa naye Kagera kule, hata Dar es Salaam hapa. Hao mnaweka katika kundi gani hasa?
Tunategemea anasomea wapi, kwa sababu mtu mzima anaweza akasoma popote, anaweza akasoma chuo kikuu chochote. Yaani akawa ameacha shughuli zake za familia, akasema sasa nimemtumikia familia kwa muda mrefu, ngoja nirudi shule. Kimsingi mtu mzima yeyote anaweza akajifunza. Anachotakiwa tu awekewe mifumo sahihi ya kumsaidia, yaani ratiba iwe rafiki, apewe muda zaidi, sio unambana sana, yani yeye simama sasa, muda umeisha, yani unamstress, yani hawezi, kwa sababu katika uhalisia wa maisha mambo hayako hivyo. Ukiwa na tatizo watu wanakaa chini, wanafikiria, wanajadiliana, wanalitatua. Lakini hii ya kubanana sana inaweza isimsaidie sana. Kwa hivyo sina shaka na watu wazima naweza tu akajifunza tu vizuri.
Ningependa sana tumalizie kwa kuzungumzia hili kundi la stashahada na shahada.
Ndiyo.
Mnawafundisha nyewe wenyewe kwenye kampasi zenu au nyie mnawaratibu tu lakini wanaenda kwenye vyuo vingine kama vyuo Open University?
Nashukuru Taasisi ya Elimu Watu Wazima tuko chini ya NACTE kama vyuo vingine vingi vya kati, na kwa hivyo ni chuo kamili. Mimi hapa ni mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Watu Wazima, lakini pia ni mkuu wa chuo cha Taasisi ya Elimu Watu Wazima kwa maana ya rector. Kwa hivyo tuna walimu wetu na walimu wamesajiliwa NACTE. Lazima wawe na sifa zile, awe lecturer, awe na PhD, na PhD zaidi ya 10. Tuna masters nyingi karibu 20. Yaani na wafanyakazi wengine wengi wa degree za na ambao waendeshaji wengi tu.
Na ni kozi gani ambazo mnatoa?
Kwa sasa hivi tuna kozi tatu, ingawa zina program tofauti tofauti, kwa maana ya shahada ya elimu ya watu wazima na elimu endelezi. Hiyo unaanzia stashahada, unakuja stashahada, unakwenda shahada. Lakini pia kuna digrii ya elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii, nayo unaanzia stashahada, stashahada na shahada.
Lakini pia kuna hiyo ya elimu masafa, ufundishaji kwa masafa, nayo unaanzia stashahada, stashahada na shahada.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia kabisa, una nini cha kuwaambia Watanzania?
Nashukuru sana mtangazaji. Watanzania ni wasihi kwamba tuendelee kumwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi. Msingi wake mkubwa katika hotuba zake nyingi amekuwa akisisitiza kufanya kazi na kutanguliza uzalendo. Kwa hivi tumwenzi kwa kufanya kazi na kutanguliza uzalendo kwa nchi yetu.
Sawa sawa. Na sasa hivi tuna Rais Samia Suluhu Hassan na anawaambia nyewe watendaji kwamba zege halilali.
Asante sana. Kabisa. Nashukuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunachoweza kusema ni kwamba sisi watendaji tuko nyuma na tunafanya hiyo kazi, tutaendeleza juhudi zote na tutamuunga mkono. Asante sana.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Dr. Michael Ng'umbi, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima, ambaye tulikuwa tunajadili masuala ya elimu ya watu wazima kwa